Machaji na manyonyo, achana na huyo Mrasia. Kuna sasa huyu. Huyu sasa video zake ni mwecheche. Wa! Mimi makwela mmenishinda. Hapana. Huyu itabidi kwanza nimeenda lunch ndio sasa nikuje. Juu hey. Buda ni mbaya jo. Usitake jua. Huyu Kwela anaitwa Bella, huyu ni fiancé ya mtu wangu.
Look very good. What's your name?
Ilikuwa harusi ifanyike hii mwaka jo.
Bella. Ah,
Murio wake ako kwa inbox anasema sasa charges ni gani hizi? Na Kwela si ati apati, Kwela amekuwa fiti. Ama hii tu ni ku experiment nini? Msolombo ya mlami ama juu sasa sielewi jo. Juu kuna njaa, kuna poverty na huyu Kwela ako fiti, Mtu wake ako do mbaya. Usikio chaje ananiambia ye raundi hataki story ya wasupa kabisa. Mimi kama demo aniambia hizi standards zinakuanza nini? Kama okay uko kila kitu, uko do iko, umekuwa fiti, nafaa upigwe ufanye harusi, lakini unaona msolombo ya mlami unaona tu nayo jo. Jo ni mbaya se. Unakwambia budo sitake jua. Ndio ujue ni mbaya, madam amejidrive hadi kwa Mrasha manze. Ameletea Mrasha kinywero.
this is my place, yeah.
Na madam mwenyewe ukimwangalia anakaa tu ni mkoro tu fulani tu manze.
I rent an apartment.
Kwani rada jo?
This apartment.
Hizi standards manze pelekeni huko. Amejileta mwenyewe kwa kichinjio.
Huh? Ah, yeah.
Alafu unajua huyu Mrasha alikuwa toboki.
Do you want water? This is.
Awe cheki, hebu itabidi umenitafutia mkorogo mtu wangu juu.
Ah, yeah.
Hizi ni mwecheche na si ati nini.
What?
Huu ni mkoro wewe jo.
Small water?
Buda anakwambia ni mbaya jo, usitake jua.
Natasha.
Hadi ukwela Natasha.
Natasha, hello. How are you?
Venye anakuwa na mapararira hii area.
Good, very good. Come with me.
Mtu wangu jo naye ni mbaya jo. Kuwa ni rada. Cheki, itabidi sijui nime bleach sasa. Mtu anitafutie bleach jo. Kama unajua mtu wa mkorogo tafadhali, kama unajua mtu wa mkorogo tafadhali niunganishe na mtu wa mkorogo. Morio Mrasha aliteka hadi wa mama.
Hello.
Kwanza mama wawili wewe.
How are you? You live here? In this place? I live here 1 minute walk away.
Aliteka hadi wakoro jo.
Tell me please, how I can go to this place, this house?
Mimi nakwambia buda ni mwecheche jana. Ai hapana. Mimi najua nikafika tu ati ni makwela hadi wa mama mtu wangu jo.
Drink? You want a cup of coffee? Come with me, okay? I have a coffee and
Kuna ngori, kuna shida mjamaa. Tukiangalia hii society vitu si rahisi.
cocktail. Maybe ice cream.
Ni poverty ama ni nini? Anu wakoro.
Come with me.
Na tena mlami hajui kuongea English. Lakini anawateka jo. Unajua hii mambo ya kuona timu lami yako na do, sijui nisikia ati mtu anasema sijui wanaume wa Kenya hapa hii nje hapa. Usitake jua.
Nakwambia sasa kuna Mrasia amekuwa akiishi around hizo area za Roysambu, amekuwa akikula mademu wenyu, amekuwa akikula mamama zenyu, amekuwa akikula maanti zenyu, to the point hadi kuna wamama wanaacha watoto wao kwa nyumba, kuna mama hadi wanarudisha watoto wao kwa nyumba, kuna hadi wanyanya are willing to kiss his hand. Mi nakwambia mademu wenyu wanageuziwa, wanaenda wanabaiwa pizza, wanapigwa threesome na Mrasia. Na this whole time amerecord everything. Sasa nataka mjue there are videos za mademu wenyu. Huyu msee anaenda hadi supermarket kwa mall, anakutana na mademu kwa parking wakingoja gari wachukue, na wanaenda na yeye the same day. Mi nakwambia for some weird reason our women whenever it come to foreigners, morals wanaekaga chini, standards wanaekaga chini. Whenever wameona ngozi white, kwa huyo mtu anakuwa amemaliza. This guy has been sleeping with our women left, right and center, bro. So nataka ujue demu umekaa naye hapo kwa kademu kako mwenye unampenda huyo sana, mna value, chances are video zake ziko pale. So nataka mfikie kwa Mrasia, ndio hii page yake hapa. Wewe ndio unakaa utaona anti yako hapo, wewe ndio unakaa utaona mamako hapo, wewe ndio unakaa utaona anti yako hapo hivyo, kwa sababu mimi nakushow streets ni cold bro.
Ama demu anamuvishwa vibaya na umzunye. Umzunye anatumia mademu wenyu vibaya. And the funniest thing about hizi video, wanakutana na yeye the same day na wanarudi na yeye. Imagine demu yako anatolewa supermarket that very day. Hajachange nguo, wanaenda na yeye kwake, anaingizwa room, anapigwa msolombo usiku mzima. Kuna wale watu wanatoka after kazi, demu yako anakwambia ko busy, kumbe ameenda na Mrussia kwa hoteli kupigwa msolombo hadi ngware. Kuna wale pia bro nakwambia wanafanyaje, wanakutana the next day. Like this Russia does not get hata 3 days. Wanakutana na mademu wenyu leo, kesho amewaswaga. Anakutana na mademu wenyu saa 1 ama saa 3, by saa 4 usiku mboro iko ndani ya ikus bro. Na hivyo ndo mademu wenyu wana move. So thank you. At least mseme ametuonyesha venye mademu wetu wanaga morals kukuja tu foreigners. Wananga standards kuja ku foreigners. Sasa usijisumbue bro na mademu wetu hawanaga standards, morals. We pekee ndo unapatiwa standards, we pekee ndo unapatiwa morals. Enda muone kwa Mrussia, page yake ndio hii hapa. Na kama kukatia pole, but hamnanga standards ikikuja tu foreigners. Hamnaga morals ikikuja tu foreigners. Ni sisi mnataka.
Majamaa, ni kubaya juu.
Hello. What is this? What is this?
Kuna mrasha ametugongea mbaya watu wangu. Guy. Wangapi wameona video mrasha walai? Guy.
I like how you look.
Wa. Wa.
Okay.
Huyo mrasha anatongoza mdemu.
You are married? Are you married?
Dakika 2, hiyo dakika nyingine mdemu ako kwake kwa keja walai.
No?
Guy.
I from Russia, but I live here.
Wanawake wa Kenya. Yaani mnafuata na hiyo design walai. Wa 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 wa, so sad to Kenyan men walai. Hata mama anatumwa kwa soko anatekwa na huyu mrasha walai, na nena anagonga, anamgonga walai. Guy.
Hello.
Guy.
Umaskini na lack of exposure is a deadly combination. Nimetoka kuwatch hizo video za Marashia zenye zina circulate and honestly it's so embarrassing. Aki ni aibu. Imagine ukiscroll TikTok upatane na mpoa wako ama mama yako akiwa ametembea mashughuli mahali ama akiwa kwa biashara zake, anasalimiwa tu na kamrashia ta kashajipa, alafu anapelekwa BNB. What a shame. Hebu tembea, get outside the country, enda Diani, enda Zanzibar, enda Gulf, enda Europe, ndo realize wazungu wanakuanga overrated. These people are just kai. Ama mnajaribu kufind an easy way out of Kenya. Yes, maisha ni ngumu lakini that is not the best way. Sasa hiyo ni aibu gani ina circulate surely? Mimi nilikuwa nadhani tujadid hapa Gulf, tukifika hapa Gulf ndo huwa tunajipa, tunadanganywa na utu tu Asians na wanatekwa. Kumbe nyumbani ni worse. Kai, taambia nini watu? The whole world is watching. Kai. Ni morals zetu ziko chini ama ni njaa ama ni nini? Kwa sababu it's so shocking. Utapata msichana Mkenya anaringia Mkenya mwenzake, but mzungu anamuuliza, "Hi, what's your name? You look so beautiful." Kalas, kanatekwa. Tafadhali tukuwe na standards. Kenyans, adikwaria muno.
We, nimekutana nazo. Ah? Kuna huyo Russian guy ni Kenya huyo. Ah? Mumeona hizo video? Warembo girls. Ni nini? Ah? Brown color ndio inawachanganya ama shida ni nini? Ni nini? Mzae mpaka alienda kwa church na akachomoka na mtu. Yeah? We. Na nasikia anasema hata wengine alipi. We tafuta hizo video. We. Na nimeona mpaka sijui mpaka alitembea Ghana, sijui alianza Ghana ama alianza hapa alafu akaenda Ghana. He. Jamaa ako na miwani, ana rekodi kila kitu. Eh?
Venye anaenda anachukua warembo, si kwa street, si kwa supermarket, si kwa church. Hata hiyo ya church ndio. Ai. Ai. Ni kala mnapenda badilidi, shida ni nini? Wewe tafuta, tafuta hizo videos, utakutana nazo. Andika tu Russian guy, Russian guy in Kenya. Ni mimi nimeandika hivyo nika search hapa kwa search bar. We,
Are you playing? What type of playing is this?
anyway, Warembo, chungeni.
Karibu Kenya, kila mtu anataka kutoka block. Kuna huyu Russian guy manze, eh? Anawachukua na kuambia amechukua hadi kwa church, anawatoa huko. Kuna madhi hata ako na watoto amechukua, amechukua hadi soja, eh? Amechukua hata mwingine akapeleka kosaa kwa sistake, huyu dem akampeleka akapiga sistake exile manze, exile noma sana, eh? Mademu natuangusha, msikue hizi hivo, Uma nako kwa mishoni manze, na before ununue maua angalia kama wako wako kwa hiyo list. Ni mbaya, ni mbaya na inaenda kuwa crazy, ndio anaanza. Welcome to my apartment.